Chukulie poa, nyumba ni choo, heshima ya nyumba bora, kuwa na choo, linda afya yako. Nyumba ni choo, mwambie mwenzako. Nyumba ni choo.
Tumewasainisha matamko madiwani na watendaji wa kata, wao wenyewe watuthibitishie kwamba ikiwa agizo la serikali ni tarehe 31, wao kama kata ni lini.
Ifikapo tarehe 31.
Ifikapo tarehe 31 mwezi wa 12.
Ifikapo tarehe 31 mwezi wa 12 2018, kila kaya ihakikishe ina choo bora na kukitumia.
Na leo tunahitimisha kwa kukupatia taarifa ya kwamba kama tutaongeza nguvu kidogo sana kupitia mamlaka yako na kuhakikishia wilaya yako, yani wilaya hii tuliyosimama, mwakani inaweza kuwa ndio wilaya bora kitaifa. Nimuombe DHO atupitishe kwenye mchakato mdogo kuhusiana na taarifa ya vyoo katika wilaya yetu.
Yes.
Asilimia 64.7 sawa na kaya 20,512 vimeonyesha kuwa ni vyoo vya asili. Kaya 10,690 sawa na asilimia 33.7. Asilimia hiyo ni kwa ajili ya vyoo au kaya zenye vyoo bora. Wale wasiokuwa na choo kabisa. Kwa ujumla hapa tumepata kaya 461 katika maeneo yote ya kata hizo, na hiyo imeonekana kwa asilimia 1.45.
Na wale ambao hawana vyoo kabisa, mkakati katika level ya wilaya ukoje?
Shughuli ambazo zinafanywa ni pamoja na kuhimiza wananchi kupitia mikusanyiko ya mikutano, kuhimiza kujenga vyoo bora na kuvitumia kabla ya tarehe 31 mwezi wa 12 ambayo ndiyo tarehe ya kitaifa.
Kama nyumba haina choo, maana yake nyumba hiyo haijakamilika. Kampeni hii ni msaada kwetu sisi. Usipokuwa na choo, utajikuta afya yako inaharibika. Ukisoma Hosea 4 mstari wa 6 kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, sisi tumeyafikisha maarifa kwa wananchi wa Mbeya.
Mheshimiwa, tutahitaji utusainie tamko letu hapa hadharani, tamko ambalo wewe mwenyewe utajicommit kwamba unatuhakikishia wilaya mpya yenye vyoo bora lini, kama ikiwa agizo la serikali ni tarehe 31, sisi kama wilaya tumejipangaje?
Ifikapo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka huu, kila nyumba itakuwa na choo. Kabla ya tarehe 31, hakikisha unaenda kwa jirani yako, unamuuliza, je, una choo? Jirani yako akisema ndio, na yeye jirani yako arudi kwako. Kampeni hii kwamba unaenda kwa jirani yako, ukifika kwa jirani yako unamuuliza una choo? Atakwambia ninacho. Na wewe ondoka, nenda kwake, muulize, na wewe una choo? Akisema wote tuna vyoo, mshikane mikono. Mara ya mwisho mpeane mikono kwamba tumetekeleza. Hebu tufanye zoezi hilo.
Usichukulie poa, nyumba ni choo, heshima ya nyumba bora.
Usichukuliepoa nyumbani, choo nyumbani.
Usichukulie poa, nyumba ni choo.